Msiri na Wana, show inayoruka hapa hapa Bongo FM, show nambari 1 kabisa kwa vijana, inakupa burudani au vipi? Muda wa dawa sasa unaendelea na Engineer Kabenda au vipi?
Muda wa dawa huo bana.
Huyu ni engineer professional kabisa wa masuala ya uchumi na biashara. Sanaa si biashara, biashara si biashara.
Sanaa ni biashara. Biashara ni biashara.
Kupaka dawa.
Na mpaka dawa poa.
Ewa. Dawa yetu tutaendelea wiki ijayo.
Taendelea wiki ijayo.
Lakini sasa hivi tunapakwa dawa na Kabenda Balete au vipi?
Tunapakwa dawa kiuchumi na biashara. Asante studio.
Mchungaji kabisa huyo hapa amesema kwamba yeye yupo tayari kuligusa taifa au sio bana, kuligusa taifa katika mambo ya uchumi na biashara. Hivi unajua kuna taifa lilikuwa linakabiliwa na maradhi ya aina tatu.
Ndio.
Nakumbuka hiyo?
Kumbuka vizuri.
Kwanza
Kiwemo ujinga, alafu maradhi, mambo ya afya afya hapo, alafu ndio kuja
maradhi, uchumi.
Umaskini.
Alafu hii ukiibadilisha uchumi wewe wa kwanza.
Sasa huyu bwana ndo anaenda sasa kwenye uchumi.
Oh.
Au vipi bana?
Oh yeah.
Sasa ili upate uchumi vizuri lazima tukutoe kwenye ujinga.
Tukuvute kwanza, toka kwenye ujinga.
Njoo hapa.
Njoo hapa kakati hapa kwenye uchumi wewe. Paka dawa.
Hiyo ndo kauli ya Msiri na Wana mpya au?
Paka dawa.
Kupaka dawa.
Yeah, lazima pakwe dawa kwanza.
Dawa gani?
Yaani unatupaka dawa ya uchumi wa material hayo.
Dawa ya material.
Hey.
Dawa uchumi wa material, lazima mtu kwanza upigwe dawa ili
Na okay.
Tublashi kidogo.
upone. Au vipi? Engineer, karibu sana.
Asante Msiri, nadhani wiki iliyopita tulianza safari ya usimamizi wa fedha. Ya watu naona umeona comment. Kila mtu atumie hela anavyojua bwana. Tusipangiane. Ni vizuri tupangiane, tutapangiana tu kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhubiri.
Tutapangira, tutaelewana.
Wale ambao yanawahusu yatawasaidia, wale ambao hayawahusu basi watapita na kuondoka.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulizungumzia mambo kadha wa kadha, na tulizungumzia utangulizi wa usimamizi wa fedha, na tuliona kwamba usimamizi wa fedha una mambo mangapi Msiri?
Man.
Manne. La kwanza ni kipato, namna kupata fedha. La pili matumizi, kupanga matumizi kabla. Na la tatu tukazungumzia ni mambo ya ku save au kuhifadhi fedha. Na la nne ni mambo ya uwekezaji. Na nilisema kuhifadhi na kuwekeza tutakuja kuvielezea mbele, kwa sababu sio vizuri kutunza hela kwenye kibubu au chini ya mto.
Mbele.
Kwa hiyo tutaelezea kuhifadhi maana yake ni nini.
Umeona? Ndio leo hiyo.
Ndio, hapana.
Na mbele.
Leo tunazungumzia chanzo cha mapato. Kwa sababu unapomfundisha mtu, kwa sababu tulisema tuna mambo mangapi? Manne: mapato, matumizi, kusevu na kuwekeza.
Manne.
Kwa hiyo tutayazungumza haya, lakini leo sasa tunaanza na mapato.
Mapato.
Ala, pazuri hapo.
Jinsi ya kutambua na kuongeza mapato yako. Sawa Msiri?
Nakuelewa.
Tuko pamoja?
Huyu anaitwa director mkubwa bwana.
Okay. Ni director wa nini?
Director mkubwa.
Maana director wa kuna ma movie, kuna director.
Huyo si mambo yako yale, mambo yako sasa. Yule mambo yako huyo ndo anakufiti kabisa huyo.
Okay.
Bwana, huyo anakufiti kabisa, director mkubwa huyo.
Okay. Ni mkubwa sana au ni jina lake ni director mkubwa?
Sanaa imelala. Mkubwa sana. Yaani mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Ndio maana nimebidi abaki hapa ili asikilize namna gani ya
Na saa hizi tuko kwenye maandalizi ya series moja ambayo ije kutokea Bongo.
basi hiyo utamaliza
Basi utatupaka dawa.
Oh, napaka Msiri, mapato ni nini Msiri?
tutapakwa dawa. Naam. Mapato ni kipato unachokipata kupitia
Kiasi chochote cha pesa kinachoingia kwako kutokana na shughuli halali. Shughuli
Halali.
hicho ni kipato. Kiasi chochote unachokipata kinachotokana na shughuli halali, hicho kinaitwa kipato.
Halali. Hicho ni kipato.
Sasa kwenye ulimwengu wa biashara, kipato si lazima kiwe mshahara. Kwa lugha ya kimombo wanasema income. Kipato kinaweza kikatokana na biashara, zawadi, mauzo ya vitu vidogo vidogo, kilimo na kadhalika. Yote hayo ni nini? Mapato.
Pato.
Director direct movie hapa, wakampa hela,
Mapato.
Mapato.
mapato, income. Sawa? Sasa kuna aina kadhaa za mapato. Kuna makundi hapa.
Kundi la kwanza ni mapato yanayotokana na kazi, mshahara, vibarua, huduma binafsi na kadhalika. Hili ni kundi ambalo tunaita active income. Active
Income.
maana yake unafanya kazi ndio unafanyaje?
Unalipwa.
Unalipwa. Usipofanya kazi mzuri.
Imekula kwako.
Ulipwi hiyo.
Hiyo inaitwa active income au mapato yanayotokana na kazi uliyoifanya wewe moja kwa moja.
Kwa moja.
Hiyo ni aina ya kwanza, na hiki ndio kipato cha watu wengi. Vibarua, mshahara, sawa mzee, huduma uliyoitoa mwenyewe binafsi kwa watu wakulipe. Ni active income kwa sababu director hapa direct anapata kipato kinaitwa active income. Kwa nini? Ametoa huduma yeye moja
Kwa moja.
Aina ya pili ni mapato yanayotokana na uwekezaji au tunaita passive income. Mfano kodi ya nyumba hauwepo lakini inaingia, si ndio hivyo? Gawio kutokana kwenye kampuni la hisa, si ndio hivyo? Faida ya mitaji, kwa mfano inawezekana uliweka sehemu, umempa mtu apigie hela alafu atakurudishia na faida. Sasa na kundi la tatu ni mapato yasiyo ya kawaida. Sasa hapa tusikilizane. Msiti, mapato yasiyofanya, wazungu wanasema windfalls.
Sasa na faida.
Kama hii uliyompa yule bwana 50,000 ni windfalls.
Mapato yasiyo ya kawaida hayo.
Zawadi, hela inayotokana na mirathi, bahati nasibu. Haya ni mapato yasiyokuwa na uhakika, ila nayo ni nini? Ni mapato.
Kipato.
Sasa watu wengi wanapendaga haya mapato. Cheza bahati nasibu, nimegonga milioni 600.
Kabeti.
Kabeti.
Anskana ndo mambo yake.
Haya mapato yakishapatikana mara nyingi huwa yanaondoka kama upepo, kama yanaitwa hivyo hivyo windfalls, yanaondoka kama upepo. Sasa haya makundi ya mapato, kundi la kwanza ambalo ni active income, ndio watu wengi wako hapo, kwamba wewe uende ndo ule, wewe uende ndo upate. Haya mapato sio mazuri. Mimi sina chanaga tu Msiri.
Nakuelewa. Wachane.
Mimi naongea tu
Tusiishi kwa mazoea bwana.
kwa sababu mapato haya yanaweza kuathiriwa na afya yako. Ukipoteza kumbukumbu huwezi kupata hela tena.
Shughuli imeisha.
Ukiumwa.
Shughuli imeisha.
Kwa ni mapato halali lakini sio mazuri ya kutegemea katika maisha ya mtu. Na mapato mengine yale ya windfalls nayo sio mazuri, ya bahati na nini nasibu.
Nasibu.
Mapato mazuri ni hayo yanayotokana na nini? Uwekezaji na biashara. Sasa unaweza ukashangaa kwa nini active income kuna swala la mapato ya biashara tunaita ni mapato, ni income, kwa sababu biashara, nadhani tushafundishana kule nyuma tukasema kwamba biashara, unapokuwa umeanzisha biashara, wewe una sifa ngapi? Mbili.
Mbili.
Ni mfanyakazi, wakati huo ni mmiliki. Kwa unaposema kipato kinachotokana na biashara ni mshahara wako, japokuwa ni kampuni yako. Sawa? Alafu kuna kipato kinachotokana na magawio. Sasa kile kinahama, hakiwi tena kwenye kipato, kinahawia kwenye nini? Kwenye uwekezaji na biashara. Kwa sababu ni gawio sasa linakuja kwamba bwana, mimi niliweka mtaji hapa au maarifa na nini, biashara inazalisha. Sasa ile gawio linalotoka, ambao mara nyingi huwa unatakiwa ulipe kodi pia tena baadaye kama income tax, ile pia ni kipato pia, lakini sio kipato cha moja kwa moja, kwa sababu wewe unaweza ukafungua ukawa na biashara na sasa kampuni. Mimi naposema biashara na huwa nalenga biashara, mimi ukiona tu nimetaja biashara ni ile ambayo hata usipokuwepo unaweza ukaingiza nini?
Kipato.
Pesa.
Kuingiza kipato.
Lakini biashara ambayo wewe upo, hiyo ni bado ni active income.
Zile ambazo yani lazima wewe uwepo ndio hiyo biashara iende. Duka, unaelewa? Na biashara kadha wa kadha ambazo huduma labda unataka uende unatoa huduma kwa watu, ni biashara yako, lakini lazima uwepo wewe. Hiyo mimi siiweke kwenye kundi la biashara, naweka kwenye kipato.
Kweli.
Japokuwa unafanya nini? Biashara. Ila matokeo yake ni matokeo ya mtu aliyejiajiri na aliyejiajiriwa, yanakuwa ni matokeo yanafanana.
Sure. Sawa. Katika matokeo ambayo yanafanana tunapiga story hapa Wana Tuongee na Engineer Kabenda au vipi? Kuna maswali aliyaacha juzi, unaweza ukayajibu kupitia 0679664653 au sio bana?
Yep. Namna ya kutambua mapato sasa.
Yes.
Kwamba mapato hutakiwi kuyatambua kwa kuyajua na kuyataja. Unatakiwa utambue mapato kwa kuyaandika.
Elewa.
Kumbe.
Umetupanga da.
Sio kwa kujua tu, mimi direct napataga hela. Andika. Kama ni mapato ya muda, unajua yanakuja na umefanya kazi, andika. Hata kama hela zinakuja 10,000, 5,000, 2,000, andika. Kuna mtu anaweza kuwa na mapato hata 10 kulingana na anafanya shughuli nyingi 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 nyingi. Sasa unaweza ukaiweka kwenye magroup kama hiyo windfalls. Mapato yasiyo rasmi, unaandika mapato yasiyo rasmi.
Rasmi.
Kwa kile ukipata unaandika. Kile ukipata unaandika. Kile ukipata unaandika. Kwa sababu gani? Tutakuja kwenye upande wa nini? Wa matumizi. Unaandika. Kile ukipata unaandika.
Unaandika.
Na lazima mapato ambayo watu wengi huwa hawaandiki ni yale ambayo sio ya nini? Sio rasmi. Yale ambayo sio rasmi hawaandiki. Sasa hii buku 10 tu umepata. Sasa unaweza kujikuta ndani ya miezi 6 ulikuwa unapata hizo 10,000 10,000, 20,000 nyingi tu. Watu wengi huwa wanapata hela nyingi sana. Na ndio maana mjini hawaondoki. Ila hawajui ni kiasi gani, kwa sababu wao kikiingia kinapitiliza kuliwa.
Ndio.
Hata kama unakula basi andika. Mtu mmoja ananisikiliza saa hizi, nikimuuliza huu ni mwezi wa 7, mwezi wa 6 tuliingiza shilingi ngapi?
Yep.
Akumbuki, kwa sababu mapato yake mengi sio rasmi. Wanaokumbuka ni wale ambao mapato yao ni rasmi, na wao huwa wanakumbuka yanakotoka, ila yaliko kwenda huwa hawajui kwa sababu hawaandiki. Sasa unawezaje kuongeza mapato? Msiri. Kwanza kuna mapato ambayo huwa yanapuuzwa na watu, na hii ni hatari. Kuna vipaji au tunaziita talanta ambazo zimelala kwenye maisha ya watu. Kwa mfano, mtu unakuta anajua kupika vizuri, anajua kushona, anajua kusuka vizuri tu, lakini anashindwa kugeuza kile kipaji chake kukiweka kwenye mfumo wa kibiashara.
Ndio.
Akisuka anasukia buku 1,500 anakula.
Ndio.
Kwa vipaji, watu wengi, unajua Mungu ameweka vipaji ndani ya watu viwasaidie kuishi hata kama hawajasoma. Ndio maana sio kila anayeishi Dar es Salaam ana degree au diploma, kwa sababu Mungu amewapa vipaji. Director, wewe umesomea wapi director?
Nimepita kwenye kozi mbalimbali.
Ulipita ndio ukawa director au ulikuwa director ndio ukapita?
Nilianza kuwa director kabla ya kupita.
Ndio hicho nilichokuwa nakitafuta.
Kipaji kwanza.
Exactly. Ukishagundua una uwezo ndipo unaenda kufanya kupita, kujua haya mambo yanafanyikaje, kuongeza ujuzi. Na director wa namna hii anakuwa director mzuri sana. Na hapo ndipo unapokuwa mzuri sana, maana yake unajitengenezea wigo mpana wa kuingiza nini? Kipato. Sasa watu wengi vipaji wanavitupa, wanakimbilia elimu. Afu ile elimu iko kinyume na kipawa chake. Kwa analazimisha maisha. Mwisho wa siku maisha hayaendi, kwa sababu anakuwa sio mtu ambaye ni wa kutegemewa. Yaani unakuta ni mtu wa kawaida, kwa sababu ukishakuwa na kipaji ukaamua kukigeuza kuwa ni biashara, matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Na ndipo utaenda sasa usomee Kuna mtu mmoja nimeona India aliboost kwenye Facebook, anafuma vitambaa, anaweka kwenye studio anafuma. Yaani ni expert jamana, akiwa anafuma utafikiri mashine. Faster. Yaani vile vitambaa ukiviona mwenyewe utaoda tu.
Ndio.
Vizuri, ana design maua nini. Nikasema da, ila aisee Mungu ni mzuri sana. Huwezi ukajitetea kwa nini huna hela.
Kweli.
Kila mtu ukimchunguza kuna kitu anajua. Lakini kwa sababu tumepuuza kwamba sasa hii ni kusuka kunanipa hela gani? Wakati watu wana masaruni hawana uwezo kama wewe. Anzia pale ulipo. Talanta. Lakini pia kuna nafasi katika jamii mtu anapewa kama kina Msiri, unaweza ukafundisha ujasiriamali kwa sababu una kipaji cha ualimu na wewe ni mjasiriamali. Kwa hiyo kinakuwa ni kipato cha ngapi? Cha pili. Kwa sababu unaweza kuwa mjasiriamali alafu una uwezo wa kufundisha ujasiriamali. Wewe utakuwa mwalimu mzuri sana na watu watakulipa tu. Kwa hiyo usiishie tu kufanya wakati kila kipaji, mimi najitahidi kila kipaji nilichonacho nakifanyia kazi.
Sure.
Na hutumii nguvu na husikii kuchoka, husikii kulemewa, kwa sababu unatenda mambo ambayo ni wewe.
Kabisa. Hiyo naona kama unanizungumzia mimi sasa.
Uko tayari kulala huko huko.
Maana hey, tunatoka asubuhi hapa. Piga simu saa 8 usiku, wewe uko wapi? Niko ofisini bado na edit.
Hakuna aliyekulazimisha wala nini.
Hakuna ile kulazimisha.
Sasa wale wako kaajiriwe kwenye kazi ambayo sio kipaji chako,
Na hamna kujipa excuse.
unalazimika tu.
So unaona leo switch kila mtu switch kule.
Yani ni hatari. Kwa hiyo watu wengi wanaishi nje ya vipaji, wanatumia nguvu sana kupata pesa.
Sawa sana. Sure.
Hata kwenye ajira walizonazo nazo zimewachosha. Wanatamani kukimbia kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio asili yao. Unajua mwanadamu Mungu amemuumba, amemwekea vipawa na karama ndani yake ambavyo vinamfanya kuwa yeye. Kwa hiyo huyu mtu akishavigeuza hivi vitu sasa, hizi talanta ukizigeuza kuwa biashara au huduma, unaweza ukapiga kazi mpaka wanasema huyu jamaa hachoki.
Nachoki?
Na kila mtu atatamani akupe kazi wewe. Kwanza wewe haufanyi kwa ajili ya pesa. Furaha yako wewe ni kuhakikisha kile unachokifanya kimekuwa vizuri.
Yeah, sure.
Kumbe kufanya hivyo ndivyo unajitengenezea wigo wa wateja zaidi, kwa sababu hakuna mteja anapenda afanyiwe mambo vibaya. Lakini wale ambao wamefanya, wamesomea ili wapate hela tu, akikosea umwambia bro, umekosea sio hivi, anakuambia kaka, tushapatana. Hasikii hata yeye mwenyewe kwamba kwa sababu ukiwa unafanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, wewe unakuwa ni kilanja juu yako wewe mwenyewe.
Nimekosea.
Husubiri mtu akwambie umekosea.
Akwambie umekosea, sure.
Wewe mwenyewe unasema hapana, mimi siwezi kutengeneza kitu kibaya hivi, na unasahau kabisa umelipwa. Lakini kama umesomea ili upate pesa, hauendi mbali, kwa sababu kosa dogo unafula.
Kweli.
Bro, tulikubaliana hivi, mimi nimetengeneza, kwani shida ilikuwa ni nini? Si nitengeneze. Lakini sasa sio vizuri. Wewe ndio ulinielekeza hivi. Wewe unaona ni sawa?
Yaani umeona kabisa sio sawa lakini
Unasema mimi nishamaliza. Kisa umeshapewa nini? Pesa. Na ndio maana makampuni mengi hawatoagi hela kwanza. Wanasema fanya, kama wewe unajua fanya. Ni kukwepa vitu kama hivi.
Lakini hapo na mimi niwatetee. Tumekuwa na viongozi ambao unakuta yeye hajui kwa nini yuko pale. Kwa mfano kama sasa hivi dunia imebadilika sana, si ndio? Wewe Kabenda ushakuwa na ofisi.
Yep.
Lakini bahati nzuri ile ofisi uliachia vijana, mimi nishakuwa kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Lakini wewe ukawa sio mtendaji, ukawa unasikiliza sana okay, achana nayo kuila, lakini the way ambavyo ulivyokuwa unafanya kazi na watu, uliwaamini watu, bwana kaa pale, watu wenye uwezo.
Yep. Waliila yote. Sinajua una uwezo.
Lakini kuna wale mabosi sasa wanajua kabisa hatuna uwezo. Ukimwambia bwana hapa inahitajika milioni 2 tu, sasa tutabidi tukusikilize wewe sasa. Kwa hiyo ukitoa 50,000 sema milioni 5, utaletewa product ya shilingi ngapi? Ingawa naleta mimi naumia kabisa, hichi kitu sicho, lakini lakini ubosi mieyusho, lakini acha tumpe hivyo hivyo.
Ya hovyo hii.
Au pia unawazungumziaje?
Nadhani hilo sasa linakuwa ni kosa la mimi niliyemweka huyo bosi. Lakini pia Msiri, sio muda wote. Jamii yetu hii imejaa watu ambao wamewekwa kwenye nafasi ambazo sio za kwao. Ndio maana unaona tulizungumza kama nini? Kama tatizo. Na linatoka kwenye nini? Mfumo wa malezi na jamii kwa ujumla. Kuna nchi zingine wanathamini sana kipaji cha mtoto.
Na mfumo wa shule umekaa hivyo. Yaani mtoto akiingia tu wanaanza kumtafuta tafuta yuko wapi. Wakiona wanapenda mambo electronics huyo wanampea darasa akachezee makompyuta na nini. Sasa sisi huku utachezea kila kitu. Kwa sababu hatujui wapi utakapotokea.
Hata ukionekana unacheza mpira watakuchapa nyumbani.
Hata shuleni tunasoma masomo mengi. Mengi mengi mengi. Azifu yote tutayatumia. Si unanielewa? Sasa watu kama hao Msiri wanakuwa kwanza na inferiority complex, wataalamu wanasema kwamba akishakaa sehemu afu wewe unajua, afu yeye ndio bosi wako, afu wewe unajua sana, ni kana kwamba anakuzibia kwamba usije kaonekana, kwa sababu wewe ndio unafanya vizuri.
Ila ndio wanasema kuna mwana motivation mmoja alisema kwamba make sure usifanye kitu kumzidi boss. Yaani wewe
Hiyo imeandikwa hata kwenye kitabu kimeandikwa The 48 Laws.
Yeah, nacho, yeah.
Unacho?
Alinipa
Do not outshine your master.
Unashine vipi kuzidi mimi?
Usimpite nani?
Bosi.
Bosi. Kum outshine. Yani na sio lazima kwamba unaweza ukawa na uwezo mkubwa kuliko bosi, ila usimuonyeshe una uwezo mkubwa kuliko yeye. Maana kile unachokifanya unampa credit bosi. Unamwambia bosi hapa umefanya vizuri. Kwa hiyo vipaji ni tatizo la kimfumo. Kuanzia kwenye malezi na mfumo wa elimu. Tunashukuru at least serikali imeanza kuona hilo. Inaanza kuweka elimu ambayo hata shule ya msingi unajifunza study za kazi, kwamba unaweza kupata maarifa fulani. Nimeona form 1 saizi wanasoma mambo ya business. Zamani kwa hamna kitu kama hicho. Mtoto anakuwa introduced kwenye mambo ya biashara. Hatujui sasa matokeo yake kuna practical au ni theory, hiyo sijajua. Sasa jinsi ya kuongeza mapato Msiri, lazima uanze na kile ulichonacho mkononi mwako. Na hapa ndipo huwa kuna kosa. Na kuanza na kile ulichonacho mkononi mwako maana yake ni kuanza na kile unachoweza kutenda pasipo kwenda shule.
Definitely.
Una uwezo gani ambao ukiutumia unaweza ukatatua shida ya mtu ili akulipe? Kwa sababu ili ulipwe, nishawaambiaga pesa zile tulizozishika zile 10,000 imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000.
10,000.
Kwa hiyo ile sio hela, ile ni
Malipo.
kwa ajili ya malipo ya thamani.
Yaani una jambo gani? Mimi nikulipe milioni 2. Una thamani ya milioni 2?
Una mbili.
Unafanana nayo?
Si unanielewa?
Na kupaka dawa.
Nakupaka hiyo dawa kweli.
Kwa hiyo
So nataka milioni 2 tu hapo kuangalia hivyo.
Au fanani nayo.
Hata
na wengi hata wakienda watu wenzangu na mimi wanaoenda kutafuta ajira wanaulizwa swali, unataka tukulipe shilingi ngapi?
Subiri hapo hapo.
Usijiingize kwenye mtego.
Kuna jamaa mmoja bwana director na Kabenda alienda kuomba kazi baada ya kumaliza chuo. Sasa alipofika pale akamwambia bwana wewe una degree, yeah, okay, unataka tulipe shilingi ngapi? Jamaa akasema bwana mimi nataka mlipe milioni 2 kwa mwezi. Yule bosi anaona okay sawa, unaonaje tukulipa milioni 6 kwa mwezi? Jamaa akasema milioni 6 chini utani. Eti utani umeuanza wewe.
Sisi tunaendeleza utani.
Tunaendeleza utani.
Kwa sababu wewe kama unaona milioni 6 you don't deserve it. Yaani hauistahili.
Milioni 2 kivipi?
Hiyo milioni 2 umejuaje unaistahili? Huyo bosi alikuwa vizuri.
Utani umeuanza wewe.
Bosi alikuwa vizuri.
Tuendelee kutaniana.
Tuendelee kutaniana sasa. Jamaa kaona da kaharibu. Kwa sababu unapoenda mbele ya kampuni, only consultant peke yake ndio anaweza akasema mimi hapa bila milioni 15 20 sifanyi kazi.
Fanya kazi.
Kwa sababu anajua uwezo wake na nini atakacho deliver, nini atakacho wapa kampuni au atakachokupa.
Kifanya.
Anajua kabisa mimi huduma yangu au bidhaa yangu ni bora kuliko bidhaa za wengine.
Sawa.
Tumesema jinsi ya kuongeza mapato ni anza na kile ulichonacho.
Ulichokuwa nacho.
Usikimbilie vitu ambavyo huna uwezo navyo.
Au unavyo.
Hakuna mtu atakayekupa hela tu. Kuna mwingine akigusagusa tu kidogo 200,000. Unaongea tu.
200,000.
200,000. 200,000 unatoa wapi? Mimi ukitaka nikulipe, huwezi ukanitajia tu 200,000. Lazima unipe
Mfano nani, mchanganuo.
Mchanganuo, yani imekujaje hiyo 200,000?
Imekujaje hiyo 200,000?
Sio niambie tu 200,000.
Hata na hiyo hapo engineer, hata ukienda kwa mantilie, unaona mantilie anakuambia wali ni 1500 ama 2000, si ndio?
Jambo lingine. Yeah.
Sasa hivi 2500 hadi 3000. Atakuwekea sijui nini nini, afu ukimwambia hebu nichanganulie hiyo 3000 sahani moja inakujaje kujaje? Wengi hawana majibu kabisa.
Wao wanajua ile sahani nikiuza 3,000 tapata faida.
Nitapata kuku. Basi.
Hasa hasa watu kama hawa.
Nisikize nikuelewe. Yeah. Madirector.
Madirector.
Direct unakuja kudirect film yangu, naambia hii bwana mimi hii nilipe milioni 3. Sasa imekujaje? Unajua kwa nini usipoweka mchanganuo, ngoja niwape faida nyingine hapa. Usipoweka mchanganuo kwenye bei unayopanga, hasa hasa kwenye huduma, unakosa bargaining power. Unakosa nguvu ya nini? Kubageni kufanya.
Kukubaliana.
Kukubaliana.
Yani ile kukubaliana kwamba hii hapana, hii hapana. Ukishaweka mchanganuo inajulikana kabisa hii inaenda kununua hiki, hii itafanya hiki, hii itafanya hiki. Kwa hata mtu anayepunguza naona na unamwambia kabisa hii nisipokuwa na hii bei ndio hii. Nisipokuwa na hiki mambo hayafanyi, hayaendi. Otherwise sasa mtu atasema milioni 3 mimi nakupa milioni 1.5. Sasa hujui kakata nini?
Kujikapunguza wapi?
Kapunguza wapi? Kwa hiyo inakula kwako. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na kile ulicho nacho mkononi. Lakini jambo lingine, ili ufanikiwe, jitahidi kujifunza ujuzi mpya.
Sure.
Jitahidi kujifunza ujuzi mpya, hasa hasa wa kutumia technology. Yaani kuna watu mpaka leo YouTube wanajua tu
Kuupload.
kuupload, hata wengine hawajui. Yeye anaangalia kilichouploadiwa.
Basi.
So kuna user wa aina nyingi. Kuna anayekuja kusikiliza tu anaondoka. Kuna mwingine ni content creator ana upload, mwingine hajui ku upload, ana uploadiwa. Kuna ile ya malipo unajua. Na AdSense account nayo watu hawajui.
AdSense.
Kwa unaona hizo layers. Na Facebook hivyo hivyo. Kuna wanaotumia, kuna wanaotumiwa na kuna wanaolipwa.
Unafanya biashara. Nipostie, nipostie.
Na kuna wanaolipwa. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina sehemu ya fedha na ina vigezo vyake. Kwa hiyo si usitumie tu mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya, ya kujionyesha. Itumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutengeneza fedha.
Fedha, yeah.
Sasa kuna njia nyingi. Kama una uwezo wa kufundisha jambo, anza kufundisha mitandao ya kijamii bure. Wewe fundisha tu bure. YouTube ina vitu vingi, ina sehemu ya community, ina sehemu ya promoters, ina sehemu ya fundraisers, ina sehemu ya partners, ina sehemu ya premier. Yani ina vitu vingi. Kadri ambavyo channel yako inazidi kupendwa na nini, watu wanaweza kusubscribe kwa wanapata huduma maalum. Sasa ukishakuwa umejifunza ujuzi mpya, kwa mfano sasa hivi kuna emerging technologies, yani teknolojia ambazo zinakuja ambazo ni kama mpya mpya, kama artificial intelligence, AI.
Ndio.
Sio, unanielewa? AI tu ukijua vizuri umetoboa, unaweza ukaitumia kuwafundisha watu wakawa wanakulipa.
Umetoboa.
Sasa ili uijue inabidi uchukue kozi. Kuna kozi nyingi tu kwenye ma Udemy huko, alson.com.
Jinsi ya kupata kipato, director, kumbuka hiyo.
Ni jinsi ya kupata kipato.
Jinsi ya kupata kipato.
Sasa wewe umemaliza chuo kikuu una degree, eti unatafuta ajira.
Yaani degree
Kila siku ni kikaratasi. So ingia ujifunze namna ya AI inafanyaje kazi. Ingia chukua kozi, tena zile kozi ni 120,000. Zingine 80,000. Si bora utafute mtu akupatie hiyo support ili usome.
Sure.
Ukishasoma ukajua, ukaanza kufundisha, kwa sababu wanaotumia AI ni karibia kila mtu. Taasisi, wachungaji,
ChatGPT ndio usiseme kabisa.
ndio hiyo AI.
Ndio AI hiyo.
Yani ni moja ya AI. AI ziko nyingi. Kuna AI zinazotengeneza muziki. Mimi niko Kenya, nyimbo ambazo zimetengenezwa AI unaweza ukachanganyikiwa.
Acha utani.
AI anaimba ni hatari. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa mfano, wewe ni mwalimu wa kwaya au wewe unapenda kutunga nyimbo. Tumia AI, andika maneno mazuri, ipe ikupe melody, style. Kariri ile style, fundisha, imba wewe. Simple.
Naenda kurekodi ngoma yangu.
Umeondoka mjini hapo.
Si nifanya mara kwanza.
Si tayari unaanza kupata pesa?
Au umeingiza mzigo.
Kuna AI nyingi za kufanya translation, kuna AI za kufanya interpretation, kuna AI za kufanya transcription. Transcription unaweza ukachukua maneno nani maneno ukayapeleka kwa maandishi. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha huduma. Kwa mfano mimi natafuta jamani mtu ambaye anaweza kufanya transcription Kwa kutumia technology. Aje anionyeshe, mimi nitamlipa.
Hiyo serious au?
Mimi serious, mimi nahubiri. Nahitaji mtu ambaye anajua AI ambaye inafanya transcription. Of course hawezi kufanya mpaka umelipia. Ni au anachukua audio zangu, anatia hapo, AI inaandika yale maneno nilikuwa naongea. Nitamlipa.
Director upo?
Naifuatilia niichukue hiyo.
Chanzo cha kupata kipato.
Ukisikia fursa
Na nitakuajiri permanent.
mimi naitafuta hiyo. Nitakutafuta bwana ili niichukue mapema.
Si unaelewa?
Alafu watu wasichokijua, Msiri, unaposikia fursa kwenye sikio lako wewe huiwezi, watafute wanaoiweza.
Lakini mi director
Ndio hiyo point ambayo nataka niseme, tafuta washirika kama unataka kupata kipato kingine. Hakikisha unapata watu ambao wanajua, wana uwezo na unataka kujua vile wanavyovijua. Ikiwezekana watumikie hata bure.
For sure.
Huyu ni director. Mimi ningekuwa nataka kuwa director, huyu bwana nisingemwacha.
Sasa kitu kingine kwa director hapa.
Niko tayari huyu bwana nimfuate kokote anakokwenda, naambia huyu director una shida gani? Mimi nitakufanya hizo, wewe pumzika. Ili niingie kwenye moyo wake aanze kucheua vitu ambavyo anavijua, nivichukue. Nikishajua tayari nimeongeza nini? Ujuzi ambao unaniongeza nini? Kipato.
Kitu kingine director, kuna mtu kanitumia message hapa anasema director bwana na vocal live MC kabisa.
Yani mimi nilikuwa namsikiliza, sio MC. Huyu jamaa ni mtangazaji, kwa akichukua hata certificate, si unajua zile. Huyu yuko vizuri.
Ndio maana yuko hapa, kila Jumapili tutakuwa naye.
Lakini pia ni voice over. Yaani jamaa sauti yake ni hela tupu.
Voice over ni hela tupu.
Du, bwana ndio mnanipaka dawa.
Yeah.
Kwanza wewe ukifanya maigizo ya sauti tu, unatisha, unapata hela. Kwa hiyo yani sisi tunasema anza na ulicho nacho.
Umesikia? Nacho. Kwa hiyo ulicho nacho wewe sauti
Sauti hiyo baba.
Sauti.
inakubeba, unaweza kuwa MC, unaweza kuwa voice over, au sio bana?
Unaweza kuwa nani?
Yaani kwenye ule director umebeba vitu vingi. Nilikuwa natamani nikwambie pia na mimi. Sasa kuna mtu kaniwahi hapa.
Unaona sasa?
Kanipaka dawa wewe.
Takupaka dawa.
Msiri, tunaelewana?
Tunaelewana vizuri mkuu.
Jinsi ya kuongeza nini? Mapato.
Kipato.
Tafadhali kama ni kijana, jifunze teknolojia hizi mpya. Pata maarifa. Jifunze namna Facebook unaweza ukaitumia kufanya digital marketing. Facebook jamani, ukienda kwenye Facebook ads kule kuna chuo pale ni bure. Jamaa wanatoa bure kwa sababu wanajua wanahitaji watu kama hao. Jifunze kwenye Facebook namna ya kuboost matangazo na nini, kuna elimu pale wanatoa. Piga shule kama unajua. Ndio maana mimi vijana wengi nawaambia, ukitoka chuo kikuu hujui Kiingereza umepata hasara, rudi ujifunze nini?
Kiingereza.
Kiingereza.
Baada ya hapo jifunze jinsi ya kutumia nini? Kompyuta.
Tumemaliza.
Ukishajua Kiingereza vizuri, ukajua jinsi ya kutumia kompyuta na unakaa elimu hata form 4, form 6, bro, umemaliza.
Umemaliza shule.
Kwa sababu maarifa yote yako kwenye mitandao, unaweza ukawa unachotaka. Mimi nimejifunza maarifa mengi mengi ambayo nayafundisha hapa. Mimi sijasomea kwenye mainstream. Mimi nimesomea kwenye mainstream engineering. Yaani kuanzia darasa la vidudu mpaka chuo kikuu. Mwisho nilishia kupata food and biochemical engineering. Lakini kwa nini nafundisha entrepreneurship, financial management? Nimejifunza baada ya kutoka kwenye nini? Kwenye elimu mnyororo ile ya miaka 20. Na nikwambie kinachoniingiza mimi pesa sio kile nilichosomea darasani. Ni nilichojifunza nje ya darasa. Na ni teknolojia.
Kabenda, hapo nataka kusema kwamba kuna vijana sasa hivi wanatusikiliza kupitia Msiri na Wana. Wasichukulie tu poa vipaji na wasichukulie poa kile walichokuwa nacho.
Kabisa. Kwanza hakuna mtu ambaye hana kitu. Mungu sio dhalimu. Hawezi kukuleta duniani hapo ukiwa empty. Hakuna mtu ambaye Mungu amemweka hapa, naanza kuhubiri. Hakuna mtu aliyeletwa hapa duniani hana kitu, hayupo.
Na mimi hilo kila siku huwaga nalizungumzaga.
Ila ni uongo. Ni uongo wa mfumo ambao umekucorrupt, umekufanya wewe uchanganyikiwe. Lakini ukikaa
Vizuri kabisa ukajisikilize.
na mimi, ukakaa na mtu anayeongea kama mimi mwingine, hapo hapo ulipo. Unaona jamaa, si unaona amegundua na kitu. Sasa kukigeuza wewe hiki kitu kiwe hela, unahitaji mtaalamu wa biashara
Kwa hela.
Kama wewe.
kama mimi, na tuko wengi, sio mimi tu.
Naanza na nilicho nacho.
Amepakwa dawa.
Dawa.
Mzidi, kapakwa nini huyu?
Dawa.
Dawa.
Dawa. Anza na
Ulichokuwa nacho.
Ulicho nacho.
unaweza ukawa ni mtu aliyeko karibu yako. Usipote jamani, ukisikia kuna event fulani, kuna mafunzo sio ya maendeleo binafsi, lipa pesa, nenda.
Kwa sababu kujifunza jambo jipya kuna fungua nati zilizofungwa kwenye kichwa chako ambazo zinakusababisha usione. Anza na ulichonacho. Kama unataka kipato, anza kupata maarifa mapya kupitia teknolojia. Mtu anaweza kaniambia mimi sikusoma, nenda Sido. Sido pale wanafundisha namna ya kutengeneza vitu mbalimbali.
Mimi natoaga ushuhuda mmoja. Ukisema anza ulichokuwa nacho, kuna mtu anambia sasa Sido sina hela na nini. Kuna siku moja ulitoaga elimu kwamba mtu unakosa hela, ina maana hauli, unakula, au safiri, ina maana hela unayo. Sema jinsi ya kuipangilia.
Mpango si ndio tunaposema sasa financial management, mambo ya pesa.
Umeona? Mimi
Tunza bukubuku bukubuku miezi 6.
kuna mtu juzi nilipokuwa naongea na director akasema, da mwanangu Msiri bwana asante na nini, na kuna vitu tulikuwa naongea naye.
Utapata ada.
Nikamwambia mimi nilifikiria kitu kimoja. Nina kitu kikubwa by the way. Yaani mimi hata kuja kuniambia mwanangu hongera, sio mimi najijua. Yaani mimi anza kujipongera mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Au sio bana? Lakini ninachokifanya nilianza kufikiria kwamba nilichokuwa nacho nikimpelekea wazo mtu fulani, yeye hafikiri kama mimi. Kwa ili nije nipatane na mtu ambaye tunaweza kukop pamoja, nabidi mimi kwanza niumie ili wewe director uone kwamba okay, Msiri kumbe ana jambo lake fulani.
Kuna kitu. Okay.
Kwa hiyo hata kipindi ninaanza hadi mabosi zangu wanakuja kuniona huko bwana, wananivuta maeneo kama haya na nimesoma. Yaani niko street na nimesoma. Nilianza kuuza kila kitu changu ndani. Yaani niliuza everything ambayo unaijua wewe nalala chini ili nipate hela niende nikarekodi vipindi. Shout out pia kwa director ya Shady. You see, nilikuwa nacho kwamba ninahitaji 500,000. Nikanunua ni kodi production team. Nadhani unaelewa, wote tunaelewa hapa. Si ndio? 500,000 pamoja sina, ila nina iPhone macho matatu. Jamani, hii ni 11 Pro. Lakini sasa hivi tupo kwenye 16
Hela nyingi.
Pro.
It means mimi kuipoteza hii kwa kutengeneza kitu ambacho kitakuja kuniletea 20. Sijui mna nini, iPhone 20.
Yeah.
Sio issue. Kwa hawataki hivyo.
Sasa watu hawataki kuchukua hizo hatua.
Yaani hawataki kuriski. Kwa hiyo engineer hapo
Mtu anakuambia mimi sina hela, ukiangalia nywele zako, nywele za binti 30,000, kiatu 20,000. Sina mtaji. He? Huna mtaji? Wewe sio huna mtaji, huna maarifa ambayo yanasababisha upate nini? Mtaji.
Mtaji.
Msiri, mtu aanze na nini?
Yeah.
Alicho nacho.
Na kutake risk. Yaani maana kwanza ulichokuwa nacho, take risk.
Ni ku take risk. Take risk.
So useme tu kwamba anza nilikuwa nacho niende kwa mjomba. Alafu kuna kitu kingine, kwa mfano Kabenda, wewe una fedha na kufahamu vizuri, si ndio? Tuna wale ndugu ambao unajua kabisa nikienda kwa Kabenda nikimwomba milioni 2, 3, 4, 5 atanipa nikafanye biashara. Toa hiyo dhana. Yaani leo nataka niwachane wana. Toa dhana. Ndio maana tusaidiwi na ndugu. Kwa sababu tunaenda kufanya kama chuma ulete. Nenda na idea. Kabenda, mimi mdogo wako niko mtaani sina chochote, ninunulie bodaboda. Hiyo bodaboda mimi nitakuwa nakuletea hata 5,000 tu kwa siku. Uone kama Kabenda
Angalau mtu ataanza kukusikiliza. Hata kama upati, anaweza kuambia hiyo unaotaka na nini wazo zuri. Lakini kuna hiki, kuna hiki, unaonaje ungekuja na wazo zuri kuliko kuja jamaa ungenipata mtaji. Mtaji ni nini?
Mtaji nini?
Mtu anaweza akakupa mtaji na hela zikapotea. Ndio maana mimi huwa nasisitiza kwa vijana, jaza maarifa kwanza.
Tembea kama umeshafanikiwa.
Na unaweza ukawa unavyotaka kuanzia leo.
Yeah.
Mimi ilinichukua miaka 5 Msiri.
Mimi miaka 8 nilipotoka kwenye mikono yako.
Unaona sasa? Sasa mtu anataka siku 2 apate hela.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Msiri, nawaachia wana maswali.
Ndio.
Ni ujuzi upi ulio nao ambao hujawahi kuuza au kutumia kuingiza kipato? Kuanzia leo jaribu kuchukua karatasi na kalamu, jaribu kuandika naweza hiki, naweza hiki, naweza hiki, naweza hiki, naweza hiki, ila sivitumii. Sawa? Niandikie hivyo. Alafu
Director, ili somo lianzie na sisi wote huku kwamba mimi natamani nani engineer, wiki ijayo mimi nije na majibu.
andika. Sawa.
Nianze na sisi kwanza. Na kwa sababu hapa sio interview, hii tu ni mdaharo wa
Na mimi pia nije na majibu.
Yeah.
wana. Au sio bana? Ili tupate nani conversation nzuri, director tuambie sasa ni vitu gani ambavyo ulivyokuwa navyo wewe uvitumii. Tumeshakuchanganulia vingapi hapa?
Kama viwili vitatu hivi ninavyo.
Kwa hiyo andika.
Yeah.
Halafu unawezaje kutumia muda wako wa jioni au weekend kuongeza kipato?
Oh yeah.
Msiri, unaona ambavyo wewe una shughuli zingine, lakini kila Jumapili uko hapa.
Sure.
Usikubali kukaa idle. Ni kosa la jinai kwa mwanadamu kukaa idle unless wewe unapumzika.
Crazy.
Yaani umefanya kazi umechoka, lakini sio kukaa kaa tu hivi unasema ipo siku Mungu atanijalia Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama hicho.
Na kupaka dawa.
Tupaka dawa. Hapo umetupaka dawa.
Umetupaka dawa.
Hata kama uko bize, muda wa ziada, ongeza maarifa, ongeza kitu kipya.
Jifunze hata bodaboda kama uko chuo.
Brother, mimi nikikwambia vitu ambavyo nimesoma, siku moja nikisema nivisome hapa, unaweza ukasema huyu ni jini au ni mtu. Ni taaluma ambazo haziendani, zinahitaji vichwa tofauti tofauti. Lakini kwa sababu ya nini? Ya kusudi langu mimi la Mungu nilionalo linanidai nijue mambo hayo.
Sure.
Kwa hilo swali jiulize, ujuzi gani ulionao ambao hujawahi kuuza au kutumia kuingiza kipato? Halafu unawezaje kutumia muda wako wa jioni? Halafu nitumie kwenye namba yangu 0743 11 96 99. Natoa ofa. Ukituma mawazo mazuri nitakujibu. Kwa hiyo ujipinde kwanza, uandike vitu vya maana. 0743 11 96 99. Utaandika ujuzi ulionao na huutumii, lakini unaweza kufanya, unasema mimi naweza kufanya hiki hiki. Usitume hadisi. Unajua brother, mimi natoka Kigoma, kwa hiyo wewe andika mimi naitwa fulani, nina ujuzi huu huu huu, mimi nitachambua yale ambayo ni bora, mtakaobahatika nitawaelekeza nini mfanye.
Ndio. Sure.
Nimesema tume message, wanapiga simu, ndio tatizo hili nalo ni tatizo la Watanzania.
Takupaka dawa.
Takupaka dawa.
Sema tuma message, anapiga simu.
Anapiga.
Anapiga simu.
Kuna mwingine anajihakikishia.
Sasa sio muda huu mtu uko hewani.
Haya. Sawa jamani. Kitu kingine, andika vyanzo vyote vya mapato unavyopata, hata visivyo rasmi. Kisha andika mawazo matatu mapya. Jamani, msipige simu. Mawazo mapya ya jinsi ya kuongeza mapato kwa kutumia kile ulicho nacho.
Uko nacho.
Mambo mangapi nimesema Msiri?
Matatu.
Matatu.
Kwanza, orodhesha vyanzo vyote vya mapato ambavyo sio rasmi. Hakikisha unaandika. Lakini andika mawazo matatu manini mapya. Sasa mawazo mapya matatu ambayo yanaweza kukusaidia kuingiza kipato kwa kutumia kile ulicho nacho, ambao sasa ukizingatia ni hayo ambayo nimewambia ufanyeje, uandike.
Uko nacho.
Andika unachoweza kukifanya, na ukikifanya watu huwa wanakusifia.
Oh yeah.
Wanasema brother uko vizuri. Unaona kwa mfano hiki, unaona watu wengine wanasema hicho ndicho nacho nataka wadau wa Msiri na Wana wafanye. Andika vitu ambavyo watu huwa wanakusifia kwamba bwana, bro uko vizuri kwenye hiki, alafu wewe unapuziaga, ndio unavyovitaka hivi. Usiniandikie vitu ambavyo wewe mwenyewe hata hujui umeandika nini. Nikikuuliza hii nini? Bro, usimesema tuandike. Andika vitu ambavyo unaona kabisa watu huwa wanakusifia. Sawa jamani? Alafu wiki ijayo sasa tutakwenda sasa kujifunza jinsi ya kuelewa bajeti ya mapato na matumizi.
Bajeti ya mapato na matumizi.
Inaandaliwaje na faida zake ni nini?
Hapo napo patamu hapo.
Unajua mambo tunafundishana ukiyafuata utashangaa maisha yako ni marahisi.
Sana.
Unajua maisha ni magumu na yana vurugu nyingi kwa sababu wewe mwenyewe unafanya vurugu nyingi. Wewe mwenyewe hujulikana unatafuta nini.
Nini?
Kila siku unatafuta kitu. Ukiulizwa unatafuta nini unasema unatafuta hela. Hela hazitafutwi, hela zinategwa. Nimeandika kwenye kitabu changu cha maisha ni zaidi ya chakula.
Sawa.